Katika maisha ya kawaida, hapa tulipo dada yetu anajihusisha na nini?
Najihusisha na biashara za kilimo. Tuna mashine za kulima, kupanda, kufyeka, kumwagilia mbolea, lakini pia ni wakala wa mbegu.
Okay. Dada Esma, najua unakuwa bize sana na kazi na ni muda mwingi uko ofisini, lakini pia kukutana na watu tofauti tofauti. Hivi ukiwaga stressed ama ukiwa na mambo mengi, burudani yako kubwa ni nini?
Napenda mziki, napenda movie.
Napenda muziki, napenda movie. Okay. Tukirudi kwenye mziki kidogo, maana ni sehemu ya watu wengi zaidi. Wanasema mcheza kwao hutunzwa. Tukianzia nyumbani, ni mziki gani ambao unaufuatilia zaidi?
Mimi sijui aina za mziki, lakini tu yani napenda mziki wenye vibe, hivyo wenye tungo tata nzuri.
Okay. Na wasanii wako pendwa labda?
Napenda Ruby, napenda Marioo, napenda wakina Twa, ni wale wanajiita nini?
Mabantu.
Mabantu, yes.
Okay. Sawa sawa, tuna Ruby, tuna Marioo na Mabantu. Tutakuja kwa mmoja baada ya mwingine. Tukianza na Ruby. Ruby ni moja ya kina dada ambao wana kipaji sana, hiyo haikwepeki. Shout out to her. Lakini kumekuwa na tetesi kwamba Ruby anaimba sana ila afiki mbali. Wapo wanaomhukumu kwamba na kiburi, lakini yeye anasema ana misimamo yake binafsi. Unahisi ni wapi anapokwama Ruby tusimuone katika zile level za kimataifa zaidi?
Mi nafikiri Ruby ni yupo kwenye mziki kwa ajili ni anapenda mziki, lakini hayuko kibiashara. Ndio maana unaona hata kama atakuwa na mbwembwe, lakini hazijakuwa mbwembwe zilizopitiliza hivyo.
Unadhani ni kitu ambacho mabinti wengine wanatakiwa kukiiga au kukikimbia?
Kila mtu afuate ndoto zake. Mwisho wa siku usije ukafa na ndoto zako. Yaani kila mtu afuate ndoto zake. Mimi napenda kula. Basi hakikisha ukila unakula, lakini utawezaje kula? Lazima ufanye kazi ndio ule. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo hata Ruby anapenda muziki, lakini pia hatujui maybe ana mishe zake zingine ambazo zinamuingizia hela, lakini pia anafanya muziki. Na hata ukimwangalia ni unaweza kugundua kwamba ni kweli kwamba huyu ni anapenda muziki, lakini ana vitu vingine anafanya. Yes.
Kitu ambacho ni kizuri zaidi kuliko wale ambao huwa wanategemea mziki peke yake. Wakati mwingine wanakuwa na mambo mengi ambayo wanalazimika kujiingiza kwenye vitu visivyokuwa sahihi. Na vipi kwa Marioo?
Kwa maana ya kwamba
Unapenda nini hasa kwa Marioo?
I say napenda style yake, napenda muziki wake, lakini pia ni mtu fulani, mimi napenda watu fulani hivi ambao yani wako unique na yani ni mtu fulani hivi ukimkosa yani umekosa. Yes.
Unaga kopi yake. Okay. Uniqueness ni kweli ni kitu ambacho kinamfanya Marioo awe alive. Kwa haraka haraka tu nyimbo mbili tatu au hata moja pendwa zaidi kutoka kwa Marioo.
Sasa hivi napenda Siwezi na wanaita nini? Loli. Loli?
Lonely.
Hey.
Wow. Yawezekana ukawa na story iliyofichika kwenye huo wimbo bwana, tutaijua baadaye. Kwa nini Lonely? Nazidi ya tamu.
Amna, mi tu napenda na yani mi napenda tu, lakini hizo ni nyimbo ambazo kwanza ni za sasa hivi sana. Alafu
Ehe.
yani ni nyimbo fulani hivi yani zinakuingiza afu zinakutoa afu zinakuweka sawa. Yes.
Zinakuingiza, zinakutoa, afu zinakuweka sawa. Sawa sawa. Of course Marioo amejizulia umaarufu mkubwa sana na juzi hapa alikuwa na uzinduzi wa album yake Mlimani City, ilifaa na watu wengi walihudhuria. Yawezekana pia akawa ni msanii pekee ambaye amewakutanisha upande wa WCB na Kings Music ya Alikiba kwa wakati mmoja. Tukirejea kwa Marioo hapo hapo, ushirikiano wake na wasanii kujitokeza wengi zaidi kwenye tafrija yake, unadhani ni kitu gani hasa kilichopelekea Marioo kufanikiwa kiasi hicho?
Aise, narudia.
Marioo yani ni mtu, yani nakwambia unique, unatakana umtazame mtu in deeply, kwa maana yani kwanza ni alingi, hana ugomvi na watu. Na hata ukisikia skendo yake sio mtu ambaye yani ndo atashauti ataifuatilia. Na alafu hana makundi. Yeah. Ni yani ni mtu ambaye hana makundi. Kwa hiyo anaongea na huyu, anaongea na huyu, na maana ndio maana umeona kwamba kila mtu ameguswa. Ah, ni nani Marioo? Ah, mshikaji yupo hivi, wengine wakubwa kwake, ah, dogo yupo hivi. Kwa hiyo kila mtu lazima aone kwamba yani kwa nini nisiende? Ehe. Kwani mtu ambaye yani hana mabifu, hana sijui makundi, hana.
Lakini kulikuwa na tetesi ya kwamba Diamond Platnumz alitamka kwamba Marioo aliomba ni msaini WCB, lakini Marioo alikanusha kwa hekima kubwa sana. Hakugombana naye, hakujibizana naye, ila aliandika tu kwenye comment moja kwamba da, mkubwa aliteleza. Issue ambayo ikaja kule kuharibu Insta kabisa. Watu wengi wakajadili kwamba hutomuona Diamond Platnumz, lazima ukili, hasa machawa kama akina Baba Levo. Unadhani Diamond Platnumz kutoenda ama kutohudhuria na kutuma timu yake imechangizwa na kauli ya Marioo kwamba hakuomba kusign WCB?
Jamani. WCB wale hiyo ni brand, lakini wale pia ni watu eh. Na ukiachana na hivyo vitu vyote, lakini pia wao wana majukumu yao. Kwa hiyo mimi sidhani kama eti sijui mabifu sijui ya nini. Mtu kama na mambo yake, vipi kama Diamond hakuwepo Tanzania? Kwa hiyo atajigawa, atatoa mkono wake aupeleke? Hapana. Kwa hiyo mwisho wa siku ndio yeye anafanya kitu chake, ublaza unini utabaki kuwa pale pale, lakini kila mtu atapambana kwenye majukumu yake. Mimi nafikiri ndivyo hivyo, sijui lakini
Unaamini kwenye hizi beef za wasanii kurushiana maneno, kusemana semana kwamba inaweza zikachangia kuamsha ama kuleta ili hamasa kwenye game?
yani hizo zinafanya tu vile mtu yani ni mtu tu kuleta, yani hata kama mtu alikuwa ameweka kachuki kake apotezee, yani aseme ah, nimesamee tu, aliteleza, lakini au kina Baba Levo sio, yani wale wana tabia fulani hivi za kuchochea chuki, ijapokuwa ndio mtu akiona kwamba amezima sana, inamfanya watu waanze kumfuatilia kwamba alifanya nini, alifanya nini, lakini mi sioni, kwa sababu kuna kiki zingine unaweza ukampoteza shabiki ama ndo ukamleta, na mwingine akaona kwamba ukamleta shabiki afu akakuchukia akapotea, yani hata akisikia habari zako hawa nini. Kwa mfano kama mimi Harmonize siwezi kumfuatilia. Mimi siwezi kumfuatilia, yani hata yani muziki wake hata ukipigwa hapo, yani labda nyimbo za zamani sana.
Kwa nini Harmonize? Umenipa kitu kipya hapa. Kwa nini Harmonize huwezi kumfuatilia kabisa?
Hana jipya, yani hana kitu cha msingi ambacho kitanifanya mimi nimfuatilie. Kwa sababu tunaposema mziki ni burudani. Ehe. Sasa always yeye ni mapenzi, leo huyu, kesho hivi. Yani kila siku anatafuta kiki, kiki zake zenyewe sio za msingi. Tafuta kiki, mguse mtu. Sasa unatafuta kiki ambazo za kipumbavu, unafikiri mtu atafanya hizo kazi? Wajinga wenzie ndo watafuatilia.
Okay.
Ehe.
Kwa it means kumbe ile kulialia na mapenzi inamfanya anapoteza baadhi ya watu.
Yeah, kwa sababu sio kila mtu anapenda mapenzi.
Kubwa sana. Okay. Na juzi kati hapa of course walirushiana sana maneno na Rayvanny Vanny Boy kuhusiana na nani ana uwezo zaidi, nani kamzidi mwenzie kifedha na nani ana nafasi kubwa zaidi kwenye upande wa muziki. Issue hii ilileta mvutano zaidi. Wengine walimwamini zaidi Rayvanny kwa sababu si mtu wa makikikiki wala wa maneno neno, lakini wengine walisimama na Harmonize kwamba yuko sahihi, ana pesa kumzidi hata Rayvanny. Kwa upande wako wewe, what is your comment?
Kwenye pesa sijui. Kwa sababu kila mtu ana maisha yake. Ehe, alafu mwenye pesa aongeagi. Ehe, ila anaonyesha vitendo. Lakini kwenye hii ligi hapa tuseme Rayvanny ameshinda.
Kwa nini?
Kwa sababu unaona Rayvanny ashamchezea mara nyingi Harmonize, na sio kwamba yani Rayvanny anawapenda kweli hao watu, ili mradi tu yani amwambie yani mimi ninakushinda. Ehe.
Kwa hiyo
Kwa yawezekana hata kwenda kwa Paula ilikuwa ni kumuonyesha Harmonize kwamba uniwezi.
Na tukumbuke kuwa Rayvanny ametoka WCB. Ehe, WCB ni watu fulani hivi. Wenyewe mnajua kama ni watu ambao wana hela. Kwa hiyo kama ni watu ambao wana hela, kwa hiyo Rayvanny anaweza akawa mmoja kati ya watu wenye hela. Kwa sababu bado hajashuka, hateteleki kimapenzi, mambo yake yanaenda. Anakupita Harmonize, ina maana mtu mpaka anakunyang'anya mtu ambaye uko naye. Kwa hiyo yani ni tayari kuna vitu amekuzidi. Alafu yule mwenzie bado ni mdogo, janja janja nyingi hivyo.
Okay. Nimependa kwa sababu ni mabinti wachache sana ambao tunaweza tukakutana nao wakanyoosha na akawa kwenye misimamo yake binafsi. Kabla tujaendelea nikupe hongera kwa hilo.
Asante.
Yes, kwa sababu kumekuwa na hofu ya watoto wa kike wengi kuwazungumzia watu wakubwa wakiamini wanaweza kashusha brands au pia wakakosa nafasi ya wao kutafutwa. Nikisalia hapo hapo, nini kifanyike kwa hao wasanii wetu ambao unadhani wanaharibu mziki wao? Ukimwekea mfano Harmonize mwenyewe ambaye unasema huwezi kumfuatilia kwa sasa, labda zamani.
Harmonize anajua mziki ila sifa ndo zinamharibu. Kwa hivyo apunguze yani apunguze baadhi ya vitu ambavyo havina msingi katika jamii. Kwa maana yeye pale ni kama kioo, ama tunasema ni kama kimtani ndani tunaweza kusema kwamba yeye ni mkuu wa mkoa. Kwa hiyo ina maana anapoharibu yeye, vipi wananchi wake wanakuja kusoma kitu gani? Kwamba bwana hata huyu ameharibu, mimi inakuwaje? Na serikali haiwezi kufanya chochote kwa sababu ni mtu wao au ni mtu ambaye ana hela. Kwa hiyo ni afanye vitu ambavyo ni kweli sahihi. Mimi nikija nikizaa mtoto wangu akaja akasikia mziki akasema nampenda Harmonize kwa sababu ya 1 2 3, ama nampenda Harmonize mziki wake. Lakini sasa yeye kila siku mapenzi, mtoto wangu wa miaka 2 atasema mapenzi?
Yeye mwenyewe pia anawasema wenzie wapunguze kuimba nyimbo za pombe kwa sababu si wote wanaopenda pombe. Anyway, comment yako ya mwisho kabisa katika kiwanda cha burudani, tunatamani kuwa na mabinti wengi sana. Unadhani ugumu wa kumanage watoto wa kike unakuwaga wapi sana? Mbona wako wachache?
Hawana misimamo. Kwa maana mtu akishaanza kuonekana vile kwenye kioo, atakuja wengi wengi wanamuona. Sio tu sisi. Kwenye tasnia yake tu wataenda, atakutana sijui na producer, atakutana sijui na nini huko, atakutana. Kwa hivyo mwingine anamwambia ukitaka mimi nikufanye hivi, au mwingine nitakumanage, labda nitakufanya hivi, nitakubrand, nitakufanya nini. Siwezi kusema sana kwa maana tukirudi tena
Ili kupona inabidi tuseme.
Tuchukulie mfano WCB. WCB na African Princess. African Princess hatujamuona bado wa kiume. Wale ni African Princess kweli, ehe. Tukimzungumzia Nandy mwenye brand yake ni binti fulani hivi. Ni binti fulani yuko poa, yani ana mambo mengi lakini ana msimamo yake. Hatujamjua Yammy, na ni binti ambaye ametokea chini sana, ametokea TikTok. Kwa hiyo kama ni hivyo, ina maana huyu ana nafasi kubwa sana ya kutekwa, kubwa mno. Kuna vishawishi vingi, lakini pia tamaa. Anaweza akaambiwa njoo ufanye collab labda na Zuchu. Zuchu yuko WCB. Zuchu anakutana na watu wengi. Tunaenda Marekani sio nini? Kuna hivyo vitu kama hivyo. Wewe upendi kwenda Marekani labda nini? Lakini sio kama Nandy hawezi, labda anaweza, ipo kwenye mipango yake. Ehe. Kwa hiyo mtu anakuwa ngoja niende huku kwanza. Kwa hiyo ukirudi huku napo mtu ashakutoa kwenye hesabu zake. Kwa hiyo unakuta wanayumba mwisho wa siku.
Msimamo kwa mtoto wa kike yawezekana ikawa ni jambo la msingi zaidi, kwa sababu ukiumba sana mwisho wa siku utapotea. Tupo na dada Esma, tunachota nyundo hapa na madini ya kutosha. Yawezekana wewe team Konde Gang asiwe rafiki kwako, lakini ukimsikiliza kwa umakini utagundua hajabagua wala hajasimama upande wowote, isipokuwa anazungumza fact iliyoko ndani ya moyo wake. Dada Esma, mwisho kabisa, una kipi cha kutuambia sisi mashabiki ambao msanii wetu tunayempenda aidha akosee tupo naye, apatie tupo naye? Kipi cha kutuambia sasa?
Wazidishe tu upendo, maana mwisho siku watu ndo wanakula kupitia miziki, ndio maana wanatafuta kiki ambazo hazina msingi. Kwa hiyo wazidishe upendo, wawafuatilie, lakini pia hata kwenye hizo komenti zao wasiwaseme sana zile komenti mbaya, kwa maana mtu amekosea si nini, mwingine hadi wanatukana huko, lakini hapana. Kwa hiyo ili kumfanya huyo mtu ambaye unampenda, uko naye pande zote, akikosea mwambie ukweli na akipatia mpongeze.
Akikosea mwambie ukweli na akipatia mweleze. Sitaongeza neno lolote. Hii ni Hatua TV. Sahau subscribe na turn on notification, lakini pia kutufuata Instagram kwa jina la Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.